90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimetamatika kati ya Young Africans KMC dhidi ya Young Africans. Manake KMC walikuwa wamewaalika bwana Young Africans. Nipo na Zigamasabo Steve. Mambo vipi kaka?
Poa kaka.
Kwema?
Kwema kabisa.
Pole sana.
Ah, asante bro.
Bwana, dakika 90 dhidi ya Young Africans mmepoteza kwa mabao 2-0.
Limoja moja kabisa.
Ni 1-0. Twende tu, pole. Twende bwana. Yaani wewe mwenyewe tu mimi. Dakika 90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimetamatika, mchezo kati ya KMC dhidi ya Young Africans. Nipo na mchezaji bwana wa KMC Zigamasabo Steve. Mambo vipi kaka?
Safi kaka, kwema.
Pole bwana kwa kupoteza mchezo.
Asante sana bro. Ndio mambo ya soka.
Dakika 90 zimetamatika bwana, mmepoteza kwa bao 1-0. Labda sababu ambayo imepelekea kupoteza katika mchezo huu?
Kupoteza labda naweza nikasema imefikia sababu hata goli tumefungwa ni mistake kidogo tuna goli kaingia. Sasa siwezi nikasema eti kuna ujuzi mkubwa sana umetokea mpaka tufungwe. But ni mistake tu imetokea kama mpira tu, ndio football.
Ndio. Labda waliwazidi wapi?
Siwezi nikasema walituzidi sehemu yoyote sababu kama ni kucheza tulicheza, walikosa nafasi kama ngapi na sisi kuna nafasi zetu tulikosa, but mimi naona tu ni mpira tu ndio hivyo.
Katika kipindi cha kwanza wachezaji ambao walianza katika kikosi cha Yanga sio wale ambao wanapata sana nafasi, lakini tunaona kipindi cha pili KMC mliweza kunyanyuka, lakini tayari walikuwa washaingia wachezaji wao first 11. Iliwatia ugumu wowote?
Unaona kipindi cha kwanza tulikuwa kama wenyewe tunarudi nyuma kidogo, lakini kipindi cha pili tulikuwa kama tunafunguka, ikawa na sisi tulikuwa tunatafuta matokeo, lakini ndio hivyo, na ndio maana unaona hata tulichangamka tukafika golini hata mara mbili mara tatu, lakini matokeo ndio hivyo, mambo ya mpira ndio hivyo.
Siri ya performance yako, nimekufuatilia katika michezo mingi sana, umekuwa katika kiwango bora sana. Siri ya kiwango chako?
Mimi ni mtu mwenye napenda mazoezi, tunajitahidi kufanya mazoezi kwa sana, na naweza nikasema sina tu mambo mengi mengi sana kihivyo.
Ndio. Ndio, nataka comment kuhusu blaza wako bwana Saido kidogo, kwa namna ambavyo ameperform Simba, amekuja dirisha dogo lakini ameweza kufunga magoli mengi na assist. Kwa namna ambavyo unamtizama, mara kwanza watu walikuwa wanambeza bwana umri umri, lakini ameweza kusema kama ku approve watu long.
Saido mimi najua ni mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenyewe yuko na uwezo. Sio hapa Tanzania tu, ni mtu mwenye ashacheza Ulaya, ashacheza wapi. Sasa kusema ni mcomment sana, naweza kuwa yani sio naweza nikasema, lakini isipokuwa ni mtu mwenye yuko na experience sana. Yuko na experience sana, nikimwona anafanya chochote kizuri siwezi nikashangaa. Siwezi nikashangaa.
Ushazoea.
Nishazoea yani.
Ndio, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia labda kwa wale wasiofahamu? Wewe unamfahamu na umemfuatilia na profile yake unaijua. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wale ambao hawaamini katika uwezo wa kaka?
Saido ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mkubwa, ni mtu mwana kama ni mpira anaujua. Sasa kama ni mashabiki wa Simba wajitahidi wamvumilie kidogo, kwa sababu ashacheza mechi mbili tatu tu. Sio mechi nyingi, ni kama tatu nne hivyo. Lakini nadhani akizidi kucheza zaidi na kuzidi kuzoeana na wachezaji wenzake, nadhani atafanya vizuri zaidi.
Ndio. Yeye anakuambia nini? Watu wengi wanaamini kwamba una uwezo kucheza katika hivi vilabu vikubwa kwa maana Simba, Yanga, Azam, kwa namna ambavyo una perform, ukikutana na viungo hata leo wameona umewasumbua sana. Yeye anakuambia nini?
Mpira ni kitu cha muda. Mpira ni kitu cha muda. Kama ni bahati yako unaweza ukafika. Mtu anaweza kaperform lakini asichezi mklabu kubwa.
Ndio.
Sasa ni kitu cha muda. Muda wako ukifika unaweza ukafika, na kama muda hujafika ndo hivyo, utaendelea tu, ndo hivyo, ndo mpira.
Ndio bwana.
Kila kitu kinaenda na muda. Yaani huyo muda hujafika sawa, tusubirie, na kama ikufika basi ni mipango ya Mungu.
Bwana, shukrani sana bwana. Kila la heri.
Okay, asante sana, asante.
Nakukubali sana bwana. Kula tano hiyo. Oya, huyo atakata hapo hapo Gamba.
Chama gani?
Gamba Majogolo.
Hapo angalia bwana, acha sana vipi mwanangu?
Rasta, mambo vipi? Kama kawa fresh.
Fresh sana mwanangu.
Bwana, pole kwanza kwa kupoteza mchezo wa leo.
Asante mwanangu, asante sana.
Ndio, kitu gani ambacho unaweza kuzungumza, mlizidiwa wapi labda katika mchezo wa leo?
Mpira unajieleza, mimi naamini kwamba kila kitu kimeonekana ndani ya uwanja, tumefanya mistake, watu wameitumia basi.
Ndio, KMC mlikuwa mmeanzaga bora sana, lakini sasa hivi kidogo kasi yenu ile tofauti na mwanzo, mmekuwa hamna consistency labda ya ushindi katika kila mchezo tofauti na mwanzo. Kipi ambacho kimewakuta?
Hii inatokea ni upepo tu, sio kwamba hata hamna mtu ambaye anataka situation kama itokee. Kwa hiyo inakuwa ni upepo unatokea, tunajaribu kupambana kukimbia huu upepo, ila inatokea kama hivyo basi.
Walimu waliwapa maelekezo gani katika mchezo wa leo? Maana tunaona kikosi ambacho cha wachezaji kinachoanzaga kile first 11 ya Yanga haikuanza. Walianza wachezaji ambao hawapati sana nafasi.
Lakini tulikuwa tunaona mnacheza kama kwa kuhofia hivi.
Tulicheza na Yanga, hamna kikosi ambacho nasema ni kwamba kuna kikosi ambacho hakijachezeka, hapana. Hao tuliocheza nao ni Yanga. Kwa hiyo hatua mwisho sisi tumecheza na Yanga, hatujacheza na kikosi kingine chochote.
Nafasi yenu katika msimamo wa ligi sio nzuri sana na mnakubali kupoteza kwenye michezo kama hii, inakuwaje? Yaani mnajitazamaje, mnamaliza katika nafasi ambazo mmezikusudia?
Tunachopambana ni